Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete yupo mjini New York nchini Marekani kwa kazi za Umoja wa Mataifa. Rais Kikwete ambaye ni mwenyekiti wa jopo la watu mashuhuri duniani ameongoza kikao cha kwanza cha jopo hilo lililopewa jukumu la kutafuta jinsi dunia inavyoweza kukabiliana na magonjwa ya milipuko kama vile Ebola. Mbali na Rais Kikwete ambaye ni mwenyekiti wa jopo hilo, wajumbe wengine ni Bwana Celso Amorim wa Brazil, Bibi Micheline Calmy-Rey wa Uswizi, Bwana Malt Natalegawa wa Indonesia, Bibi Joy Phumaphi wa Botswana na Bwana Rajiv Shah wa Marekani. Kabla ya kukutana katika kikao cha kwanza, jopo hilo limekutana na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Ban Ki-moon, ambaye pamoja na mambo mengine amesema dunia ina imani kubwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na wajumbe wengine wa jopo hilo kwamba wataweza kupendekeza njia bora zaidi za kukabiliana na magonjwa ya milipuko duniani kwa namna bora zaidi kuliko ilivyokuwa kwa milipuko ya ugonjwa wa Ebola, juhudi ambazo zinalenga kuifanya dunia kuwa mahali bora zaidi pa kuishi. Wajumbe hao sita wamepewa hadi mwezi Disemba mwaka huu, mwaka 2015, kuwasilisha ripoti kuhusu namna gani dunia inavyoweza kukabiliana vizuri zaidi na magonjwa ya milipuko. Katika hatua nyingine, Rais Jakaya Kikwete amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, ikiwa ni baada ya viongozi hao kuhudhuria shughuli za Umoja wa Mataifa hapa mjini New York. Viongozi hao wawili wamezungumzia masuala yanayohusu uhusiano kati ya Tanzania na Uganda na yale ya kikanda ambayo yanazihusu nchi hizi mbili. Ukiachilia mbali shughuli hizi, safari hii Rais Jakaya Kikwete kwa mara ya kwanza ameanza kutumia ofisi yake katika jengo la Umoja wa Mataifa ambayo anaitumia akiwa mwenyekiti wa jopo la watu mashuhuri kutoka nchi sita duniani lililopewa jukumu la kutafuta jinsi ya kukabiliana na magonjwa ya milipuko katika siku zijazo kufuatia mafunzo yasiyokuwa mazuri ya ugonjwa wa Ebola katika nchi za Afrika Magharibi za Guinea, Liberia na Sierra Leone. Pamoja na kutumia ofisi yake mpya hapa Umoja wa Mataifa, Rais Kikwete anaendelea na vikao na wajumbe wa jopo hilo. Hata baada ya ratiba ya mchana kutwa, Rais Kikwete amekuwa na wakati mzuri wa kutembea kwa miguu katika viunga vya majengo ya Umoja wa Mataifa hapa New York.